Wa huruma yako.
Ee Bwana Mungu wa watu wote, utuokoe.
Utuangalie uwatishe mataifa yote.
Uinue mkono wako juu ya watu wageni.
Kama vile ulivyojitakasa kati yetu mbele yao, vivyo hivyo ujitukuze kati yao mbele yetu. Tuoneshe ishara tena na kufanya mambo ya ajabu. Uwakusanye kabila zote za Yakobo na kuwafanya urithi wako kama siku za kale. Uonee huruma mji wa patakatifu pako Yerusalemu, mahali pako pa raha.
Ujaze Sioni raha yako, na patakatifu pako utukufu wako.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo, sasa na siku zote, na milele. Amina.
Utuoneshe, Ee Bwana, mwanga wa huruma yako.
Utukuzwe Bwana
katika anga la mbinguni.
Mbingu zadhihirisha utukufu wa Mungu.
Anga laitangaza kazi ya mikono yake.
Mchana wafahamisha habari za mchana ufuatao, usiku wafahamisha usiku ufuatao.
Hamna msemo au maneno yanayotumika, wala hakuna sauti inayosikika.
Hata hivyo sauti yao haisikiki popote, ujumbe wao wasikika popote duniani.
Mungu ameiwekea jua makao yake angani, nalo latoka nje kama bwana harusi, kama shujaa aliye tayari kushindana.
Lachomoza toka upande mmoja na kuzunguka hadi upande mwingine, wala hakuna kiwezacho kuliweka joto lake.
Sheria ya Mungu ni kamilifu, humrudishia mtu nguvu.
Agizo la Mungu ni thabiti, huwapa hekima wasio na makuu.
Amri za Mungu ni sawa, hufurahisha moyo.
Agizo la Mungu ni la haki, humwelimisha mtu.
Kumcha Mungu ni jambo jema, uchaji wa Mungu wa
Utanifunza mimi mtumishi wako, usitie kwaniletea tuzo kubwa.
Lakini ni nani ayaonaye makosa yake mwenyewe? Ee Mungu, uniepushe na makosa yale nisiyoyajua.
Unikinge mimi mtumishi wako na makosa ya makusudi, usikubali hayo yanitawale.
Hapo nitakuwa mkamilifu, sitakuwa na dhambi kubwa.
Maneno na mawazo yangu yakupendeze, Ee Mungu, mwamba wa usalama wangu na mkombozi wangu.
Atukuzwe Baba na Mwana na
Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Utukuzwe Bwana katika anga la mbingu.
Somo katika kitabu cha nabii Yeremia. Maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, ee Bwana Mungu wa majeshi. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Furahini katika Bwana enyi waadilifu, kwa maana kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo.
Furahini katika Bwana
Enyi waadilifu,
kwa maana
kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo.
Mwimbieni wimbo mpya.
Kwa maana
Kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Furahini katika Bwana enyi waadilifu, maana kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo.
Kwa
Atukuzwe Bwana.
Kwa kuwa ametujia na kutukomboa.
Asifiwe Bwana Mungu wa Israeli, kwani amekuja kuwasaidia
na kuwakomboa watu wake.
Ametupatia Mwokozi shujaa, mzao wa Daudi mtumishi wake.
Aliahidi hapo kale kwa njia ya manabii wake watakatifu
kwamba
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Bwana, kwa kuwa ametujia na kutukomboa.
Kristo ametushirikisha ukuhani wake, pamoja naye tunaomba na kutolea nafsi zetu.
Bwana, pokea mapendo yetu na utumishi wetu. Yesu Kristo, wewe ndiwe kuhani wa milele, yatakatifuze matoleo yetu ili yakubaliwe na Baba.
Bwana,
Pokea mapendo yetu na utumishi wetu.
Bwana, wewe ndiwe upendo wenyewe, tujalie tuweze kukupenda.
Bwana, pokea mapendo yetu na utumishi wetu.
Utupe leo
Walioundwa nje ya Roho Mtakatifu, utufanye kuwa wavumilivu, wema na waaminifu.
Bwana, pokea mapendo yetu na utumishi wetu.
Tujalie tuweze kutambua mahitaji ya jirani zetu.
Katika adhimisho la misa hii takatifu pamoja na nia zetu mbalimbali Mwenyezi Mungu anazotujalia, tuungane na wenzetu kuwaombea marehemu Joakimu Sanga, Padri Vitus Kasunga, Ambrosi Sanga, Emiliana Gomano na marehemu wote wasio na waombezi. Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao na kuwapokea katika ufalme wake. Na pia tuungane na jumuiya ya Mtakatifu Silvesta Kigango cha Msongwa wanaomshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote anayowajalia. Wanamwomba Mungu kwa kupitia maombezi ya mtakatifu huyu Silvesta somo wao, Mungu awaimarishe katika imani na awajalie moyo wa kupenda kusali, hasa kwa wale ambao wanalegalega, na pia awajalie umoja na ushirikiano katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Na pia wanawaombea marehemu wote wa jumuiya yao ya kigango hicho. Kwa marehemu tunaowaombea, raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya na utubu moyoni, Bwana uturumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu uliyeifundisha mioyo ya waamini kwa mwanga wa Roho Mtakatifu, utujalie ili katika huyo Roho tuyapende yaliyo mema na kuifurahia daima faraja yake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Ufunuo wa Yohane sura ya 14 aya ya kwanza hadi aya ya 5. Mimi Yohane naliona natazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti nilisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga kinubi wakipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee. Wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamtafutao mwanakondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana-kondoo. Na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: hiki ndicho kizazi cha wakutafutao, e Bwana. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake.
Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji alithibitisha kitikio. Hiki ndicho kizazi cha wakutafutao, e Bwana. Ni nani aliyepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa ila. Kitikio. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wakutafutao uso wako, e Bwana wa Yakobo. Kitikio. Shangilio. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu, lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Luka. Yesu aliinua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambieni, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, leo katika tafakari yetu Bwana wetu Yesu Kristo anatukumbusha kitu kimoja, kitu kimoja tu, nacho ni shukrani. Ni kuwa na shukrani kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwa na shukrani kwa watu wote wanaotutendea vizuri. Ni shukrani tu. Ndio maana unaona hata katika somo la kwanza tunawaona wana wa Israeli wanaimba wimbo wakiongozwa na Musa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewakomboa kutoka utumwani Misri. Kumbe wanaimba wimbo wakimsifu Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo makubwa ambayo amewatendea. Na pia katika Injili tunaona huyu mwanamke mjane ambaye ametoa senti 2, na Kristo anamsifia, anasema huyu ametoa vyote alivyonavyo. Kwa nini amefanya hivyo? Anaonyesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kumfanya jinsi alivyo, kuwa na uhai, kuwa na nguvu, kuwa na akili ya kumjua Mwenyezi Mungu. Anamshukuru. Kumbe anatoa vyote bila kujali kwamba kesho atakula nini, kesho atapata wapi nyingine. Anatoa vyote bila kusita. Ndio maana Kristo anamsifia na kusema kwamba huyu ametoa kwa moyo wote, Ametoa vyote alivyonavyo, akilinganisha na wale wenye uwezo mkubwa. Anatumia maneno matajiri. Sasa tajiri sio kwamba lazima awe na matilioni kwenye akaunti yake, lakini mtu yote mwenye pesa, mwenye uwezo wa kuwa na pesa ni tajiri. Sasa anasema hawa wenyewe wanatoa iliyowazidi. Wanatoa iliyowazidi. Mara nyingi wengine anaweza kutoa sadaka kanisani kutokana na chenji iliyobaki jana baada ya kupiga ile kreti moja pale na kitimoto. Kumbe chenji iliyobaki ndio anapeleka kanisani kama sadaka. Kumbe anasema ile ya ziada ndio wanaotoa. Lakini kikubwa hapa nachotufundisha Kristo kuonyesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kumrudishia kama huyu mwanamke mjane, nia ile njema, ametoa kwa moyo wote, ametoa bila masikitiko, ametoa bila manunguniko, bila lawama. Kumbe katika maisha yetu tunapotoa sadaka au tunapolipa zaka katika kanisa, tunatoa kwa tukinungunika kwamba nilikuwa na hii tu, sasa ngoja nipeleke tu. Tunatoa katika kusikitika, katika lawama au katika manunguniko, au tunatoa katika hali gani katika mioyo yetu? Kumbe ndicho kikubwa ambacho Kristo anatufundisha. Huyu mwanamke mjane alikuwa anatoa kwa furaha, kwa moyo wote, bila kunungunika, bila masikitiko. Ndio maana Kristo anamsifia, anasema huyu ametoa zaidi, kwa sababu ni kutoka katika mtima wa moyo wake kabisa. Kumbe tuombe neema ya Mwenyezi Mungu tunapoendelea katika maisha yetu kumshukuru na kumtukuza. Tuendelee kumshukuru na kumuomba endelee kutuimarisha katika imani na matendo mema. Msifu Yesu Kristo.
Upokee Baba sadaka tunayotoa, ni sadaka yake Bwana mpenzi. Upokee Baba sadaka tunayotoa, ni sadaka
Salini ndugu, sadaka yangu na yenu kubariki kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba uvitakase vipaji hivi tunavyokutolea Na uitakase mioyo yetu kwa mwangaza wa Roho Mtakatifu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alipaa juu ya mbingu zote, akaketi kuume kwako, akatimiza ahadi ya kumpeleka Roho Mtakatifu anayetufanya wanao. Kwa sababu hiyo, sasa na hata milele, sisi pamoja na majeshi yote ya malaika tunakuimbia kwa uchaji, tukipaza sauti na kusema: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Beatus na maklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote walikupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, la tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu.
Tuombe. Ee Bwana, tunakusihi Roho Mtakatifu amiminwe ndani ya mioyo yetu ili kuitakasa na kuistawisha kwa kunyunyizia manyunyu ya neema zake kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tunakushukuru kwa mema mengi unayoijalia parokia yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya mapadre wetu pamoja na waamini wanaojitoa kwa hali na mali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mapadre. Endelea kudumisha umoja na mshikamano kati yetu. Upendo na ukarimu viwe nguzo yetu. Utusaidie ili tuweze kukamilisha ujenzi kwa wakati. Neno lako linasema, lolote muombalo kwa jina langu nitawapeni, nasi tunakuomba kwa unyenyekevu utupe nguvu ya kufanya kazi tuweze kupata mapato halali kuchangia ujenzi wa nyumba ya mapadre wetu. Kwa maongozi ya Roho wako Mtakatifu na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Mitume, tunakuomba umbariki kila mmoja wetu atakayeshiriki katika ujenzi huu. Neema zako zisipungue kamwe katika familia yake, wala Roho wako Mtakatifu siondoke katika malango yako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amin. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana